Umeumia sana, sijui na nini, fuvu linaonekana, sijui na nini, sidhani kama utapona, sijui nini. Shona nyuzi kama 12 hivi, kitu kama hicho. Nyuzi 12 ziliingia kwenye kichwa changu hichi nini. Majina naitwa Tetema Peter Kilamile. Nimezaliwa mwaka 2003 tarehe 13 mwezi wa 3. Natokea Mbeya Mbarali Chimala. Nimemaliza shule, nimemaliza form 4 2021. Baada ya hapo nikaja Arusha 2024, nikaja arusha. Baada ya kuja arusha nilikuja kufanya kazi. Kuja kufanya kazi nilikuwa nauza mabeli ya mitumba, nilikuwa najumlisha nguo za mitumba. Umeona? Nilikuwa nauza sehemu moja hivi inaitwa Ngarenaro, maeneo ya arusha la. Nauza pale, nimeuza pale siku ya tarehe 25 mwezi wa 12, siku ya Christmas, nikaibiwa pale. Kabomolewa pale nini? Nikaibiwa, akanibia mizigo yangu yote. Katoka hapo siku ya tarehe 26 tajiri kanipigia simu, oya wapi? Kaambia ghetto, ipo home hapa. Kaniambia wai ofisini chap, kuna mabadiliko pale. Kaambia fresh. Katoka na funguo pale, nikaenda ofisini. Kufika pale ofisi iko wazi, haijafungwa wala nini. Kufika pale hakuna beli hata moja, mzigo hakuna. Umeona? Baada ya hapo nikampigia simu tajiri. Kaambia kweli hapa pako wazi, hamna chochote kinachoendelea. Katoka hapo kaudi zangu home Mbeya Chimala. Siku hiyo kulikuwa kuna party ya tajiri yangu Chimala, kulikuwa kuna party ya tajiri yangu. Nimeenda na jamaa yangu, tumeenda pale kwenye party, tumesherekea nini, kula pombe, kula bia nini, mpaka mida ya saa 9 hivi usiku. Katoka pale, party ikaisha pale, kaenda nini nini. Sasa nikaa na huyo mwanangu, ni mwanangu sana, ni mwanangu kinoma. Mzee wa pisi hivi. Mzee wa kupenda pisi. Kuna pisi tulikuwa tumekutana nayo mule kwenye party. Ile pisi mimi ndo nilikuwa naijua, umeona? Kwa ile pisi ikabidi mimi nibonge nayo, yani mimi ndo nifanye connection, nimfanyie connection mwanangu. Kwamba bwana mwanangu kakuelewa hivi na hivi nini. Kwa hiyo tuishi nayo, umeona? Pisi katuambia basi ngoja nikitoka mazingira nafanya nini? Nakubongea, nikujibu kinachoendelea ni nini. Nikamwambia mwanangu fresh. Baada ya muda kidogo kanipigia simu, wewe Tetema wapi? Nikamwambia bado nipo kwenye party hapa. Akanambia njoo nchote sehemu fulani mnipeleke home. Nikamwambia fresh. Nikamwambia ila mimi nakuja na mwanangu. Maana amesema yeye amekuelewa hivyo, yani anataka mkamalizane kiutu uzima yani. Katoka pale na chuma, mwenye dereva sio? Mwenye dereva pikipiki, bajaji nini kila kitu, hapo pia ni fundi. Nikatoka naye pale nikamchomoa mwanangu, nikamwambia oya tuishie. Dem kanipigia simu hapa, kaniambia tumfuate sehemu fulani. Fika pale tukampakia demu, tukampeleka mpaka kwake. Yule demu amepanga, anakaa ghetto. Tumempeleka pale hivyo yani, tumeenda naye mpaka pale. Kufika pale nikaanza kumpanga yule demu, nikamwambia oya tunafanyaje? Jamaa mshikaji mwenyewe ndo huyu aliosema amekuelewa ndo huyu. Kwa hiyo hivyo yani fanya hivyo mmalizane kiutu uzima. Kaniambia Tetema sijui na nini sijui na nini, kwanza ana shilingi ngapi? Kaambia oya sikia, tulia. Kama pesa hii ipo hapo ni wewe tuko, upo tayari au la? Kama upo tayari fresh, sisi tujue tunafanyaje, tufanye mazingira nini, tumalize mchezo. Kaambia Tetema hapa bila 20,000 sijui nini na nini sijui. Nikamwambia kwani shida nini? Shida hela, shida nini? Akanambia shida hela.
Nikamwambia fresh, nikamtonya mwanangu, oya. Pisi imesema bila shilingi fulani huwezi kugonga. Kaniambia mwanangu pesa sio shida. Nikamwambia fresh. Tukaingiza chuma mpaka kwenye geto ya yule demu. Tukaingiza chuma mpaka ndani yani, tukawa tumeingiza chuma pale. Tumeingiza pale, mimi nikampanga nini. Mwanangu akaniambia Tetema nisikilizie hapo. Ngoja nimalizane naye huyu demu. Nikamwambia fresh. Kweli wameenda wamemalizana nini? Hivyo yani kawa wamemalizana, kama jamaa yangu kugonga ashagonga, kamgea na hiyo hela yake 20,000 nini. Kaambia Tetema hili swala limeisha. Basi fresh nishamalizana naye, nishamwachia kila kitu nini. Ila kanambia kama unataka kanaambia kama unataka tena niongezee teni. Jamaa yangu kasema saizi nimetosheka, ndakutafuta kesho. Kaambia mwanangu tupite, muda wenyewe ushaenda, hii saa 11 hiyo ndio tunatoka kwa hiyo demu, tunageuka tunarudi home. Tukatoka Kibati, yani nilikuwa niko lesi kinoma. Mimi niko lesi, mwanangu yuko lesi. Hivyo yani. Tukatoka tukaingia lami. Kuingia lami nyuma kukawa kuna gari moja hivi. Si unajua uoga ukishalewa unakuwa una mawenge mno kwenye pikipiki, au unahisi kama hii chuma inakupitia. Umeona? Mimi nikageuka nyuma hivi kuangalia gari, nikamshtua mshikaji wangu, nikamwambia oye, kuna gari nyuma huko, angalia. Akaniambia sasa hapa Tetema cha kufanya inabidi tutembeze chuma ili gari isitukute. Nikamwambia poa mwanangu, fresh, we chuma tembeza. Kaanza kutembeza chuma. Sasa ili na lile, si unajua mimi nishakuwa shalewa kichwani, si unajua Unajua mtu ukiwa unajifunza funza pombe kwao zinawahi mno kuchanganya, kwao mwenzangu kidogo akawa timamu. Ili na lile nisijue, yani nikajikuta nipo chini, yani nimedondoka niko chini, afu mwanangu asijue yani. Katembea na chuma kufika mbele, kuangalia hivi kwenye chuma mtu hayupo. Kuna jamaa mmoja akawa anapita na pikipiki kanikuta pale, ikabidi aanze kumfukuzia yule mshikaji, yani kumwambia oya umwacha mtu nyuma, ndo anashtuka. Kumbe nimwacha mtu nyuma. Mwamba kapaki pikipiki karudi. Oya mwanangu Tetema vipi? Nikamwambia kama unavyoona. Kwa hiyo tunafanyaje? Kaambia hapa cha kufanya hapa mwanangu, wewe mwenyewe unaona nishakuwa sieleweki hapa, afu na mimi ndo hivyo nakaa home, nakaa kwa Maza. Ndamwambia nini Maza? Ndaiambia nini familia? Afu muda wenyewe ndo hivyo night nini. Umeona? Na familia ishajua mimi nishalala kitambo, kumbe ishachomoka. Ishachomoka usiku kwa ajili ya kwenda kwenye party. Umeona? Tunafanyaje nini? Sasa pale kidogo nikawa na akili fresh nini. Katoka pale kanipakia kwanza kwenye pikipiki. Kaniambia hapa mwamba, cha kwanza twende hospitali. Kufika mbele akili ikawa imechange kidogo, si unajua kichwani, yani ukiumia kichwani lazima akili ichange. Lazima kuna feeling fulani hivi zinapotea. Kwa hapa tunafanyaje? Mimi simuelewi. Tunafanyaje? Simuelewi. Umeona? Asubuhi saa 12. Saa 12 kaenda nikamwamsha Maza. Oya Maza, amka sijui nini na nini. Kuniona hivi Maza anaona kichwani sieleweki. Nikamwambia bwana Maza, hapa mimi nimevamiwa. Walionipiga siwajui. Maza kaanza kujiuliza, mwanangu umevamiwa na nani? Amekupiga nani? Sijui na nini. Kaambia Maza, mimi nimevamiwa. Kama unavyoona hali yenyewe ndio hivyo tete. Kwa hiyo mimi naomba unipeleke hospitali. Maza kaita bodaboda kanipakia mpaka hospitali. Kufika pale hospitali, yani kabla ya kitu chochote kwanza nikaanza kushughulikiwa. Yani kabla ya chochote, kabla sijapumzishwa hata kupumzishwa. Nikalazwa pale kwenye kitanda kile cha kufanyia operation, yani short nifanyia operation. Nikalazwa pale. Nilivyolazwa pale, kaanza kunishughulikia. Sema nesi sijui doctor naye alikuwa wa mchongo sijui. Kaanza kunipanga pale, au umeumia sana sijui na nini, fuvu linaonekana sijui na nini. Sidhani kama utapona sijui nini. Hapa ngoja nikubandike tu mabandeji afu niende nikakulaze. Nikamwambia fresh, fanya unavyojua ili damu zisifanye nini, zisitoke nyingi, maana inaweza kaniletea shida baadaye. Kafanya kama alivyofanya hivyo, kaenda kanilaza nini. Asubuhi yake kuamka Ndio hivyo, yani uso mzima, yani uso umevimba, macho yamevimba, mdomo ndio hivyo, yani sieleweki, yani kichwa ndio hivyo, yani kishavimba, kishagawanyika sehemu mbili hivi hivi. Kishagawanyika hivi, yani upande huu upande huu. Wewe nikalala, yani kila anayekuja, yani kila dokta anayekuja, huyu tumhamishe hospitali bwana, tumhamishe hospitali, hospitali haimfai, hatuwezi kumtibu, tusije tukampoteza. Kimya, sielewi chochote. Huyu tutampoteza sijui nini. Ambia fresh. Siku hiyo nikalala, kesho yake nikapelekwa tena kwenye chumba cha operation. Kufika mule hiyo siku sasa ndo nikashonwa na huyo brother anaitwa Tolu Nunes pale. Huyo ndo mwanzo aliniambia kwamba bwana imeshindikana sijui na nini. Siku hiyo kanishona. Kanishona nini? Kanirudisha tena. Kanirudisha tena kwenye chumba ambacho nilikuwa nimelazwa. Nikakaa, baada ya siku kadhaa akaja brother mmoja, dokta mmoja hivi, so dokta no, ni nurse. Kidogo anauelewa, yani ana ujuzi mkubwa, ashafanya kazi kwenye hospitali kubwa kubwa. Akasema huyu bwana mimi namweza mimi, nyinyi mwacheni, msimhamishe hospitali wala nini. Umeona? Kwa hiyo zile nyuzi ambazo nilikuwa nimeshonwa na yule mwamba na yule nesi wa mara ya kwanza aliyokuwa ananipanga panga kwamba sijui tumhamishe hospitali sijui nini, yule mwamba kazifumua zile nyuzi, kazitoa zote. Sema hichi kidonda kiwezi kupona kwa staili hiyo, kwa sababu ushonaji alioshona sio hivyo. Yani yule mwamba kafumua zile nyuzi, kasafisha kidonda, kaanza kunishona yeye upya. Shona nyuzi kama 12 hivi, kitu kama hicho. Nyuzi 12 ziliingia kwenye kichwa changu hichi nini. Kaambia fresh, kanishona, kanambia rudi tena, yani nirudi tena kwenye chumba ambacho nilikuwa nimelazwa. Kwamba kesho tutajua, tutaangalia hali inakuwaje, inaendeleaje, kama vipi tukuhamishe hospitali, kama ni Mbeya mjini, kama ni Dar Muhimbili, wapi, yani hospitali zile kubwa kubwa, umeona? Kaambia fresh. Nikarudishwa kule, kesho yake nikapelekwa tena kule. Blaza kanambia kidonda kipo fiti, kinaendelea vizuri. Siku inayofuata tena, kwa sababu kuna dokta mmoja hivi, yani pale ndo dokta mkuu, kaja pale kakiangalia hichi kidonda akasema hichi kidonda bwana ulipoumia kimekaa vibaya sijui na nini, hakiwezekani, mtatupa hasara bure, mtatuharibia kazi, onekane si hatuwezi kazi. Kwa hiyo cha kufanya hapa tumhamishe hospitali, tumpeleke Mbeya. Mbeya pale kuna hospitali moja hivi rufaa, yani ndio hospitali kubwa pale Mbeya. Mbeya mjini sasa, sio vijijini. Maana nilikuwa Mbeya vijijini. Rufaa. Yule brother akasema bwana haiwezekani, haiwezekani. Mimi naweza kufanya hii kazi. Mwenyewe namaliza hii kazi. Sema ukimkosea bwana utajua mwenyewe, kwa sababu sisi tu mimi kama daktari mkuu nishatoa ruhusa. Huyu ahamishe hospitali apelekwe sehemu fulani. Ambia mimi naweza bwana. Hivyo tukaenda, mwisho wa siku nikaja nikaruhusiwa. Umeona? Nikaja nikaruhusiwa, nilivyoruhusiwa pale nilitoka kidogo na maendeleo safi, uso umepungua kuvimba, kichwa kimepungua, maumivu yamepungua, kidonda kimeshonwa safi, kimekaa fresh nini hivyo yani. Kwa nikaruhusiwa, nikarudi home, nikaambiwa baada ya muda kadhaa urudi tuangalie kidonda kinaendeleaje. Kweli nikarudi pale, kurudi tena nikamkuta tena yule dokta tena akaniambia hichi kidonda bwana kimekaa vibaya. Kama nilivyosema mwanzo, huyu ahamishe hospitali aende hospitali ya Mbeya rufaa. Pale ndo akafanyiwa matibabu, maana ndo hospitali kuu. Sema we acha bwana, mimi ndakishughulikia mwenyewe huko nako sema mimi nishafanya kazi sana. Umeona? Kwa hiyo nikaa naenda pale anakiangalia nini, anaangalia kinaendeleaje, hivyo na hivyo, kusafisha nini mpaka kinafikia staili hii. Mwisho wa siku kidonda ndo kama hivi unavyokiona, kipo safi, kimepona, ila bado hakijapona vizuri. Hizi juhudi zote ni za huyo nesi, sio dokta, ila dokta asharuhusu kwamba nihamishwe hospitali. Ila nesi kasema bwana, mimi hichi kidonda nakiweza mwenyewe, nitakishughulikia mwenyewe. Mwisho wa siku kama hivi kidonda unavyoona. Afu sehemu mwenyewe niliyoumia hii ni mbaya, kwa kupona ilikuwa sio rahisi. Baki nikuta leo naongea mzima, natembea, nafanya kazi zote, issue zote. Sio rahisi bro. Hivyo yani.
Sasa mama yako alikuja kugundua kwamba ulikuwa umetoka usiku.
Alikuja kugundua.
Tuhadisie sasa hiyo process, aligundua gundua vipi?
Na mjombangu, huyo mjombangu ni mpelelezi, yani ni mpelelezi, oya ni mpelelezi.
Eh.
Ni mtu ananifuatilia kinyama. Kwa hiyo katika kufuatilia akasema huyu bwana mtoto wako bwana hajavamiwa bwana.
Huyu alikuwa sehemu fulani, alikuwa baa. Umeona? Alikuwa baa kwenye party ya mtu fulani, afu alikuwa na mtu fulani.
Mm.
Umeona? Wakawa wameenda sehemu fulani kwa home pale, wakawa wamechukulia kwamba yule mtu ni mtu wangu. Ni yani ni mpenzi wangu, kumbe sio, ni mwanangu, yani ni msela wangu. Hivyo yani mwisho wa siku maza akaja kujua, familia ikaja ikajua, ndio hivyo yani ushaumia utafanyaje sasa? Familia hapo inatakiwa ni kuvumilia tu, kumtibu mtoto wao apone nini kama unavyoona hivi. Kwa hiyo familia nikaa nimekaa nayo, tumemaliza naye, na yule jamaa nikaa nimekaa naye, nimemalizana naye fresh mpaka leo naishi naye fresh. Wote naishi nao fresh. Mwamba kalipa na hela za hospitali nini mpaka natoka, mpaka kidonda kinapona, mwamba kasapoti. Kasapoti kubwa sana yani. Kachangia yani.
Kitu gani umejifunza kuhusiana na umri wako uliokuwepo kuweza kutoroka nyumbani, na kitu gani cha kuambia mabinti ambao wana umri kama wa kwako wanafanya vitu vya namna hii hapa?
Hapa kitu nilichojifunza mimi cha kwanza ni kumsikiliza mzazi anachosema. Mzazi anakataza nini, anataka ufanye nini, anataka ufate njia hii. Yaani hicho ndo kitu cha kwanza kabisa, cha kwanza ni kumsikiliza mzazi. Kwa hiyo huenda mimi ningemsikiliza mzazi wangu hayo yote yasingenikuta. Kwa sababu hakuna mzazi anayependa mwanae atoke usiku aende kwenye kumbi za starehe, kwenye biashara za ajabu ajabu. Hakuna mzazi wa hivyo anayependa hivyo yani.
Cha kuwashauri mabinti wenzako ambao wakiambiwa huwa hawasikilizi, na kitu gani cha kuwashauri?
Hapo cha kuwashauri kikubwa yani tuwasikilize wazazi yani. Tuwasikilize sana wazazi. So mzazi tu yani tupende sana kusikiliza ushauri wa mtu mzima. Hivyo yani. Tupende sana kusikiliza ushauri wa mtu mzima. Tupende sana kusikiliza ushauri hata kama anayekushauri ni mdogo. Ila ukishaona ule ushauri wa maana basi tuweke akilini na tuufanyie kazi.
Umesema ulikuwepo na unaendesha bajaji, unaweza ukaendesha bajaji ukaendesha pikipiki.
Vyote naendesha, yani bajaji naendesha, pikipiki naendesha, gari automatic naendesha, alafu pia ni fundi vile vile.
Ilikuwaje ukajua hivyo vitu vyote na wewe ni mwanamke na bado ni mdogo sana?
Nimesoma gereji.
Oh.
Mimi nimesoma gereji.
Mhm.
Nimesoma gereji Mbeya pale VETA.
Mm.
Sehemu chuo kimoja hivi kinaitwa VETA.
Mm.
Nimesoma pale ila sikumaliza kozi, niishia njiani. Nisoma ndani ya miezi 6 hivyo nikaa nimeacha.
Hivi jina la Tetema hasa limetokana na nini? Kwa nini Tetema?
Hili jina la Tetema wakati nasoma sasa sekondari niko form 1 hivi. Umeona niko form 1. Si unajua ndo ilikuwa inatoka toka ile nyimbo ya oh mama tetema tipo tipo tetema. Alafu vile vile si unaona mwenye ni bonge yani vile yani ukitembea unatetema. Kwa hiyo ikabidi watu waanze kunitajia bwana Tetema, umeona ukitembea kama unatetema sijui ni na nini yani ili jina limetokana na hiyo nyimbo afu na mwili wangu the way ulivyo. Hilo jina ndo hivyo nikatajiwa hivyo. Nikirudi nyumbani ndo hivyo watoto wakisikia mziki oh mama Tetema, afu wakiangalia mwenyewe bonge nini. Sema wewe litetema bwana hivyo na hivyo nini. Mpaka leo ndo limekuja kukua hili jina kwa sababu mimi mtu saizi ukimwambia na jina langu mimi kabisa naitwa Dawama, ukiuliza mtu namuulizia Dawama hawezi kukuelewa bro. Alijui kwanza hilo jina, atabaki anajiuliza Dawama ndo nani. Yaani hata nikipata tatizo saizi atakayejua kwamba huyu ni Dawama labda ni familia. Ila watu wengine hilo jina walijui kabisa. Kwa hiyo ile nyimbo na mwili wangu jinsi ulivyo ndo nikapata hilo jina, ndo mpaka leo limetrend nini Facebook, Insta, kila kwani kila mahali Tetema, kila mahali Tetema. Mwenyewe mali zangu nimeandika Tetema. Mimi nalima mipunga huko unaona. Kwa hiyo ukishalima mipunga kishashona lazima niandike ule mpunga kwenye kiroba Tetema. Hivyo yani ishavuma mpaka leo. So unaona mwanangu la Chaboi naye anaita Tetema. Saizi mimi nikimwambia naitwa Dawama hawezi kunielewa. Huyu mwenyewe nikimwambia producer wangu nikimwambia mimi naitwa Dawama hawezi kunielewa. Sema Dawama ndo nani bwana? Kwa hiyo mimi naitwa jina langu kabisa Dawama, ila jina la utani ndo hivyo Tetema.
Nikurudishe nyuma kidogo. Baada ya kumwambia bosi wako bana, nimekuta ofisi iko wazi. Reaction zake zilikuwaje?
Action zake bwana kanitoa pale, kaniambia bwana haiwezekani bwana, hapa hapajavunjwa. Yaani lasi, yani najua kabisa hapa wizi umefanyika. Umeona? Kanitoa pale, kanipeleka Central. Ile ofisi ilikuwa ina wafanyakazi wawili. Afu huyo mfanyakazi mwenzangu yani yeye ndo kila kitu pale ofisini. Ile kazi ya mabelo inahitaji akili.
Mm.
Yani inahitaji muda sana kujua, lazima uwepo na mtu ambaye atafanya nini? Atakuelekeza.
Kwa hiyo yule mtu mimi nikafika, alikuwa anaitwa Tolu, jina lingine Enodi. Kamkuta pale ofisini kidogo yeye hesabu chenga. Kwa hiyo mimi pale kaa nimepelekwa kwa ajili ya hesabu, kuandika hesabu, kutuma hesabu kwa bosi. Ila habari ya mizigo nini, kila kitu anajua Tolu. Umeona? Akaniambia bwana, mimi nataka mzigo wangu bwana, sijui nini na nini, mimi najua hivi na hivi. Nikaambia ufunguo mimi hizi hapa nazo. Afu inabidi ujiulize swali, aliyokupa taarifa kwamba hapa pameibiwa ni nani? Ah, mimi bwana amenipa Tolu. Mbea sasa yeye inabidi ujiulize pale pameibiwa, afu aliyokupa taarifa ni Tolu, inabidi ujiulize imekuwaje kuwaje. Kwa hiyo tukaenda mpaka Sento bwana, huko kwenda Sento katika kuulizwa maswali. Kwanza Tolu ashakimbia, yani alivyofanya hilo tukio ashakimbia kwa sababu aliiba mzigo pale. Kwa fununu ninazozipata walipanga chumba Moshi, yani walishalipia kodi ya miezi mitatu. Ina maana ni watu ambao washaanza kunicholea kitambo bila mimi kujua. Alikuwa na mwanae mmoja anaitwa Abdurazaki, ndo anaishi naye ghetto, yani anaishi naye sehemu moja. Kwa hiyo katika kubanwa wote walikuwa wamekimbia nini, tukaitwa siku ile Sento, ikabidi tuanze kuwapigia simu sasa wao vijana wawili Abdurazaki na Tolu. Tunampigia Tolu akamati simu, tunampigia Abdurazaki akamati simu. Umeona? Baada ya muda Abdurazaki akapatikana. Bosi akamwambia bwana njoo haraka bwana, niko hapa ofisini tujadili, tujue tunafanyaje, tunatafutaje mzigo wetu. Umeona? Akanambia mzigo mimi sihusiki bwana, mtafute Tolu. Tajiri akamwambia mimi siwezi nikamtafuta Tolu kwa sababu kabla ya Tolu wewe ndio ulikuwa mfanyakazi wangu hapa na wewe ndio ulionishawishi mimi nifungue biashara Arusha. Inakuwaje? Afu sio mara ya kwanza kuibiwa, kabla hajaja huyu binti mimi nishaibiwa. Inakuwaje huu mchezo? Umeona? Akaambia bwana mimi nakuja, manake nisitaki kukaidi wito wako, ikaonekana mimi ndo nimefanya tukio. Kweli mwamba kafika, swala limeenda, tumeenda zetu huko Sento katika mahojiano sasa, si unaona? Mi askari akaniambia bwana Tetema, wewe kaa pembeni. Hili jambo kwa mimi ninavyokuona naona kabisa wewe uhusiki. Alikuhusu kabisa, ngoja tumbane huyu. Kwa hiyo yule jamaa katika kubanwa nini, yani kiminyo, si unajua pale lazima upigwe ili useme ukweli. Mwamba kapigwa, kakubali kwamba bwana mimi kweli mzigo nimeiba. Nimeiba na mtu fulani anaitwa Tolu, nimeiba na kijana mmoja anaitwa Tonsa, kijana mwingine anaitwa Hamisi. In short tulikuwa wanne. Umeona? Kweli mzigo sisi tulichukua, tumechukua beli 84, tukaenda tukazihifadhi Moshi, na ndo hizo ambazo bosi na yeye aliziona. Yani beli wanadai kwamba beli waliiba 84 na beli walizozirudisha ni beli 84. Hivyo yani. Yeah. Kwa hiyo ikaonekana sasa mwizi ni Tolu na huyo Abdulrazaki, kwa sababu ni watu ambao alishakiri kosa kwamba kweli bwana mimi mzigo nimeiba huko sehemu fulani, twendeni nikawaoneshe. Ila mwenzangu amefanya nini? Amekimbia, ambaye ni Tolu. Na amekimbia mpaka leo hapatikani, simu zake nini? Yaani hayupo mtandaoni kiujumla. Hivyo yani. Kwa hiyo kakamatwa mzigo, karudishwa Sento pale, masuala mengine yakaendelea.
Kwa hiyo baada ya hiyo kazi sasa ulipata kazi nyingine tofauti na hiyo?
Arusha hapa siwezi kutafuta kazi wala siwezi kufanya kazi. Kwa hili tukio lilonikuta, afu ni mgeni ofisini na wiki mbili. Yaani nimefika tarehe 15 mwezi wa 12 tarehe 25 na yani na wiki mbili mtu anasafisha ofisi nzima. Kwa hiyo in short Arusha siwezi kukaa.